Maisha yangu ya sekondari yalikuwa mazuri wakati naanza, kwa sababu kama nilivyokuambia darasa la sita ndo nilikuwa nimeshift kwenda Arusha. So nikawa naishi sasa na wazazi.
Okay.
So ilipofika kwamba nimefika form 2, wazazi waliachana.
Okay.
Yeah. Baba na mama walitengana. Ukipiga mahesabu nilikuwa na kama miaka mingapi nimekaa nao, la sita, la saba, form 1, form 1. Ina maana ni miaka 3 ya mimi kukaa nao, unaelewa?
Yes. Kukaa nao pamoja.
Ehe.
Okay.
Kwa hiyo kuna ile love nilikuwa naanza kuexperience, nilikuwa na ile kuwazoea and stuff kama hizo. Alafu inakuja inatokea kwamba wamekuwa separated. Kiukweli nilikuwa sijui niwe upande gani, ingawa kama kawaida ya Kitanzania kwamba wakishatengana wazazi utapigwa marufuku kwanza kwenda upande mmoja and hivyo.
Yes.
Kwa hiyo mimi sikuwa sehemu yoyote na sikuwa natamani kuwa upande wowote, kwa sababu kesi ilikuwa ni ya wazazi, unaelewa?
Okay.
Sisi kuhusishwa ilikuwa pia ni makosa, kwa sababu hatukutakiwa kuambiwa okay, huku sijui huku kuna shida gani, huku kuna shida gani.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo mimi sikuwa upande wowote kiukweli.
Okay.
Yeah, yani ninawapenda wote. Yeah.
Kwanza niseme pole, lakini pia hongera.
Asante.
Waswahili wanasema kwamba huo ndio ukubwa. Ukiweza kuhandle mambo kama hayo, manake wewe ni matured, yani matured enough, na hakuna kitu ambacho kingine kinaweza.
Yeah, sure.
Baada ya hapo umewahi kuishi na mamako?
Walipotengana mimi nilibaki kwa baba.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nikamaliza form 4, nikaenda chuo. Nilipomaliza, I mean nilivyokuwa katikati chuo, ilitokea tena misunderstanding.
Ya kifamilia.
Yaani mama alikuwa anahitaji kujua taarifa za watoto kwamba tunaendelea vipi na vitu kama hivyo.
Yes.
Sasa katika kuwasiliana ile kwamba watoto waje, watoto sijui nini, watoto waje and stuffs kama hizo, wakawa wamekwaruzana tena.
Okay.
Kwa hiyo ikatokea kwamba mimi imenipasa niende nikakae na mama. Mazingira yalibadilika, kila kitu kilibadilika. Ingawa nilitakiwa kurudi tena chuo, maanake nilirudi semester ya kwanza ilipoisha, nilirudi nyumbani, then ilitakiwa nirudi na fees nimalizie, ili nimalizie semester ya pili.
Chuoni.
Yes, nimalizie semester ya pili and nimalize mwaka wa kwanza.
Okay.
Lakini niliporudi nyumbani ndo zikatokea hizo ada baba aligoma kulipa.
Kikawaka. Chuoni.
Yes. Kwa hiyo ilitokea tu mama alistruggle. For real, I was crying every day. I was like, oh my God, why this then? Kwa nini hivi vina happen? Unajua? Yeah. Nilikuwa ninamuuliza sana Mungu kwamba kwa nini, kwa nini, kwa nini? Kwa nini? Lakini baadaye nikaja nikajua yote ni mchakato tu wa kunifanya yes, yes.
Wa Assumpta kutengenezwa sasa.
Kwa hiyo hakulipa ada.
Okay.
Yes, mama alistruggle. Sijui mpaka leo ile hela alitoaga wapi, kwa sababu najua alikuwa hana.
Wewe unachojua mama alilipa hela.
Mama alilipa na aliniletea receipt, kwa sababu nilikuwa wanagoma hadi kuniassess.
Okay.
Barua yenyewe ya kuenda kufanyia field, mama ndo alienda kuniombea ofisini kwamba naombeni mwanangu afanye field, mumwassess, alafu kabla hajachukua matokeo ndo mimi nitakuwa nimelipa.
I see.
Lakini walinipa kwa shingo upande, kwenye kuassess wanakuja wananitangaza shule kwamba sijalipa ada and stuff kama hizo.
That time ulikuwa unajisikiaje? Yaani unajua mimi najaribu kukiangalia hicho kipindi, kilikuwa ni kipindi kimoja kigumu sana. Yaani kigumu mno.
Yeah. Sure.
Kwanza umeondoka kwa wazee, kuna clash kama hivi kwenye familia, umekuja kwa mama, alafu life imebadilika kidogo, chuoni pia changamoto ya ada, unajikuta kwamba unakutana na mambo ambayo haukutegemea. Yaani haukutegemea.
Yeah.
Unajua kutegemea kwa sababu umetoka kwenye maisha mazuri, alafu sasa ghafla maisha yanabadilika.
Kwanza nilijifunza kitu kimoja, kuto kutembea katika historia. Yep. From there nikasema no need ya mimi kushikilia vitu ambavyo they not mean anything to me. Kwa hiyo Nilijideny myself, nikawa ni mimi na Mungu.
Wewe na Mungu.
Mimi na Mungu. Wakija wazazi kunitembelea, it's okay. Ingawa nilikuwa naishi maisha magumu sana chuoni. Sana.
Najua maisha chuo.
Sana, kwa sababu ilifika stage sasa wakatokea wale marafiki. You see, hey Asu, you are so much beautiful. Kwa nini unakosa kula sijui nini? Mimi nilikuwa meeting kile chakula ambacho wanakikataa. Like nini, ugali marage, sijui wali marage, unakuta marage mabovu. Wanasema mimi siwezi kula, naomba chips, naomba uletee chips. Then wanasema sasa Asu wewe unakaije hivyo, sijui nini, vitu kama hivyo.
I see.
Lakini yes, na ilikuwa kila nikilia they think maybe huyu atakuwa ameachwa.
Hawajui kipindi unachopitia.
Yaani always walikuwa wanafikiria kwamba mimi niko kwenye mahusiano na ninaumizwa.
For sure.
Unaona? Sasa wakati huo sikuwa kwenye mahusiano.
Na huna hata hiyo intention ya mahusiano.
Sina intention kwa sababu nina vitu vingi. Yaani hata mtu akija kutokana na ile stories and stuffs kama hizo, zilikuwa hazinipi kumwamini mtoto wa kiume. Hey.
Wewe baba Assumpta wewe.
Yaani zilikuwa hazinipi.
I see.
Mimi watu walikuwa wananiogopa watoto wa kiume. Ilifika stage wananiogopa.
Why?
Yaani kunichatisha au kupiga simu eti sijui mtu anajipanga.
Mambo.
Yaani lazima awe na kitu cha msingi cha kuniambia.
I see.
Yeah.